When it comes to the game and the season starting, obviously we're very excited about it. It's a big game to start the season. We're going to do our very best to give the best performance possible, just like we do on every single occasion. No matter the opponent, no matter the competition, we always try to give our best, though this time is no different. It's going to be a big game with a big crowd. We're going to try to make our fans proud and to bring back the trophy with us after the game.
Questions?
The pressure is always part of the game. The question is how you handle it and how you approach it. For me, I think in any big match environment or in any big club environment, the pressure is always on. The context that you're displaying now, of course, puts us in a situation that we must perform. But I'll be very honest with you, saying that if the context was different, I would approach things the same way. I would be looking at the same outcome. So does it give us any extra pressure? No. Is the pressure here? Yes, and it should be. So first of all, did we play well? I would say yes and no. It was by patches during the game, which was also expected because it was a very unique context. Gave playing time to a lot of players. Very often we gave minimal playing time. When you play 20 minutes, you're being subbed by another player who played 20, 25. Changes a lot the dynamic of the team. So I would say it was interesting, good, no, it can be much better. When it comes to the element that you're putting forward, which is the chances conversion, of course you can always do better. If we're better in that department in the first 25, 30 minutes of the game, it would probably been an end story immediately in that game. But should you expect to see improvements? Of course. The season hasn't officially started yet. It was our last preparation game. We took it as such. There was also a lot of elements that we need to understand going into that game that we played after our opponent of tomorrow. So we need to also manage the load and everything. There's a lot of elements that goes into our last preparation game that happened. So overall, if I can be very honest with you, I'm happy with the fact that we did not pick up any injury. I'm happy with the fact that everyone managed to get a win and everyone got a chance to perform in front of our fans. That's all that matters to me in that occasion. Look, for the specific position that you're talking about in the midfield position, you're referring to the defensive midfield position. We have players who can cover that position very well. Khalid Aucho was an important player of Yanga for many years. Now that he's gone, someone else is going to take over and become an important player of the team. We have many players who can play in that position. I can guarantee you that whoever I choose to start or enter in that game tomorrow will deliver. He will do well. Whether it's Balla Conte, whether it's Aziz, even Duke can play in that position. We have many players who can play there. All of them are able to perform. So for me, I'll be very honest saying I'm not concerned at all about this. When it comes to the midfield department, yes, you're right. Simba has good players, just like many teams have good players. So are we. We're quite good in that department as well. So as I often say, when you have a game like that with two good teams, with two good midfield areas, it's who produced the best work, who is the most organized, who has the best approach, and we'll do what we need to do to make sure it's us.
Thank you, coach.
Tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo, kwani tunaamini utakuwa ni mchezo ni mgumu, lakini sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kwenda kupambana na kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huo.
Maswali? Maswali?
Mchezo wa dabi ni mchezo mgumu na kila mtu anakuja na maelekezo yake, lakini sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kupambana na kuweza kupata matokeo. So kila mchezaji, kila muda tunakumbushana kwamba huu ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao utaonyesha direction nzuri ya msimu. Kwa hiyo tuko tayari na tunaahidi kwenda kupambana kwa mchezo huo. Tulikuwa tunaona wenzetu ambao wanacheza, lakini pia kuna video ambazo zilikuwa zipo ambazo za wenzetu wakati wanazitumia huko. Kwa hiyo sisi kama wale ambao tumekuja ni kuweza kuadapt kile ambacho mwalimu anahitaji na kuweza kufanyia kazi, kwa sababu sisi ni wachezaji wakubwa, hatuhitaji muda mrefu kuweza kukopi vitu. Kwa hiyo tunaangalia nini mwalimu anahitaji na sisi kuweza kufanya katika mchezo. Sisi haina shida yoyote kwa sababu watu washakaa naye kwa muda fulani. Kwa hiyo tayari washamzoea na washajua nini anahitaji. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi kuweza kumsupport na kuweza kufanya kile ambacho yeye anahitaji sisi kufanya, kuweza kupata matokeo mazuri.
Swali moja la mwisho.
Kuweza kuwaomba mashabiki wa Yanga kesho wajitokeze kwa wingi, waje kutupa support, kwani uwepo wao ni muhimu kwetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutakwenda kupambana kwa jasho na damu kuweza kupata matokeo katika mchezo huo. Kazi iliyobaki ni wao kuja kujitokeza na waje kutupa support vijana wao.
Asante Dickson. Hapo ndipo tume.
Naweza kusema kwamba mechi zilizopita kwetu sisi kama wachezaji tunaweka kama historia kwa sababu imeshapita na sasa kufungua msimu mpya kwa wachezaji wapya, kitu ambacho sisi ambao tuliobaki tunawapa kama utamaduni au tunawapa ile damu ya Simba katika mchezo huu, mchezo unahitaji nini, na mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba wanategemea nini kutoka kwetu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba tumeshafanya kazi kubwa kuweza kuwaelezea ni namna gani mchezo huu unatakiwa umuhimu wa mchezo huu na kujua ni mchezo mmoja ambao unakupa trophy. Kwa hiyo wako tayari na sisi pia kwa ujumla tuko tayari kuweza kwenda kupambana katika mchezo wa kesho. Kwamba viongozi pamoja na benchi la wameweza kuongeza wachezaji wazuri, mmepata kuwaona katika mechi ya Simba Day. Nadhani kubwa inaenda kuongezeka katika safu yetu ya ulinzi. Naweza kusema kwamba tumejiandaa vizuri na imani kwamba yale mafunzo ambayo tumeyapokea katika benchi letu la ufundi wamepunguza vitu vingi sana na wametuelekeza vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo na imani vitaenda kufanya kazi kubwa na nguvu yao waliokuja itatupa kitu kikubwa sana katika mchezo huu. Kwamba viongozi pamoja na benchi la wameweza kuongeza wachezaji wazuri, mmepata kuwaona katika mechi ya Simba Day. Nadhani kubwa inaenda kuongezeka katika safu yetu ya ulinzi. Naweza kusema kwamba tumejiandaa vizuri na imani kwamba yale mafunzo ambayo tumeyapokea katika benchi letu la ufundi wamepunguza vitu vingi sana na wametuelekeza vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo na imani vitaenda kufanya kazi kubwa na nguvu yao waliokuja itatupa kitu kikubwa sana katika mchezo huu.